Ile simu imeharibika betri.
Beti.
Ameniambia ni beti 70,000, nataka niwekeze. Ni audit.
Oya, ni hapa tu. Eh. Kwa mwanangu. Kama Ulaya. Wasingepanda hapo. Oya. Kama Ulaya. Namwona mama. Mwanangu amejiamini nini ama jamaa?
Angalia kuna nani hapo.
Aha, iyi koti. Aha, musubire inyuma gatoya.
Subira hadi.
Wekeni chini huko.
Joda, waambie huku warudi nyuma kidogo
Ndiyo, ni jambo linaumiza, linavunja moyo, lakini pia lipo katika mapenzi ya Bwana, kwa sababu limeandikwa na lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo ni muda ambao tunaenda kuendelea pia hapa lakini kabla hatujaanza na chochote, tuweze kumuomba mchungaji aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi zote zinaenda kufanyika mahali hapa. Karibu.
Tunakutukuza na kukupa sifa Mungu wetu uliyeumba mwanadamu, ukahesabu na siku zake za kuishi. Basi kama limetutokea ndugu akatutoka mama yetu, tunakupa sifa na shukrani maalum unastahili zote. Uhimidiwe, utukuke na upewe sifa Mungu wetu. Tunaendelea na huduma hii ya mazishi ya kumweka katika nyumba ya kudumu. Uonekane mahali hapa. Roho wako Mtakatifu aongoze katika kila jambo, na zaidi katika kuwaza ili tutende vilivyo, na zaidi katika kuwaza.